Shehe, moja kati ya picha ambayo ina trend sana ya kijana huyo bwana, msanii wa Bongo Flava bwana, maarufu sana huyo. Sio unamjua?
Na Diamond sio?
Diamond Simba. Nakwambia yuko na msanii mwenzake. Nani? Zuchu. Umeona Zuchu? Picha ina trend sana, nakwambia hawa watoto wa Kiislamu mambo gani wanafanya? Wanaposti mitandaoni. Kwa shughuli gani shehe?
Kwani hao wameoana? Nauliza, wameoana?
Maana nikaja kwako shehe, hawa
Mimi sijasikia ndoa yao kama wameoana. Sijasikia ndoa yao kama wameoana.
Sasa hii ni nini sasa wanafanya?
Kama hawajaoana wanafanya vitu kama hivyo, manake wanaeneza ufuska katika dunia. Manake kuonyesha kwamba wao ndio ile tunarudi pale kwamba wao hawamuogopi Mungu katika maisha yao. Yaani hawajui kama Mungu yupo na hawajui chochote kinachoendelea. Wanafanya vile ambavyo wanavyohisi kwamba wao wanaona ni vyema kwao kufanya. Na shida kwamba hiyo ni kitu kibaya wanachokifanya, ni dhambi hicho wanachofanya, lakini hawakutosheka wao kufanya dhambi hiyo, wakataka na jamii ishuhudie ile dhambi wanayoifanya.
Hiyo yani mabusu live live.
Yaani wao hawakutosheka na dhambi hiyo, wa Mungu kaiona, lakini wakamwambia Mungu, wewe hutoshi kuona peke yako. Kwa hiyo wakataka kuionyesha na duniani dhambi tunayoifanya sisi, kwamba sisi tumekubuu katika dhambi. Ni watoto wa Kiislamu wao wenye majina ya Kiislamu wanaoitwa Waislamu, japo wanafanya
Na hapa mmoja anaitwa Zuhura, mwingine anaitwa Nasib Abdul Juma.
umeona majina mazuri, lakini mwisho wa siku ndo wameamua kufanya kama hivyo. Wamekuwa ni mawakala wa shetani au ni mawakala wa shetani katika kufanya hayo, kwa sababu wanafanya jambo ambalo hatoshi Mungu kuona, wanataka na sisi duniani tuone kile ambacho wanachokifanya. Hilo ni tatizo kubwa sana wanaolifanya. Na mimi niwaambie tu, wasihadaike na vipesa, wasihadaike na umaarufu, wasihadaike na iko wanachokuona kwamba wao wameshafika tayari. Nimeona moja ile Diamond anaambiwa kuhusiana na pesa, akajibu ile kwamba mbona mje wakati nazitafuta sijui nafanyaje, akajibu ovyo ovyo tena kwenye mziki yani kuonyesha yeye hajali chochote anachoambiwa, jeuri ya pesa aliyokuwa nayo.
Jeuri ya pesa.
Lakini kulikuwa na watu wana pesa kushinda Karun. Karun alikuwa na pesa lakini Mungu alimdidimiza. Kwa hiyo ni watoto wenye toka katika mishipa ya Kiislamu, lakini iko wanachokifanya sio sawa. Mmeambiwa kufanya dhambi, fanyeni dhambi yenu wenyewe tu. Haina haja kutuonyesha sisi ile dhambi kwamba nyinyi mabingwa wa kufanya dhambi. Kitu kibaya sana. Nyinyi kama mmeamua kufanya dhambi, fanyeni dhambi yenu wenyewe. Na siku zote nikwambia, mtu anayefanya dhambi kwa kuwaogopa watu, ipo siku atamuogopa Mungu. Wallahi wa billahi nakwambia, ukifanya dhambi kwa sababu ya kuwaogopa watu, ipo siku utamuogopa Mungu. Kwa nini? Akili itakujia. Hawa si wanadamu tu, lakini yupo ambaye mimi ananiona kama naogopa hawa wanadamu, Mungu si ananiona moja kwa moja, kwa nini nisimuogope? Ipo siku Allah atakujalia utaiacha tu hiyo dhambi. Lakini hawa ni watu ambao wanataka kuionyesha jamii kwamba wao ni watu aina fulani, na hata kumuogopa Mungu hawamuogopi.
Hivi
Swali kwa cameraman. Swali kwa cameraman kuhusiana na pointi hiyo ya anayosema shehe kuhusiana na mabwana kuonyesha matukio yao kama hivyo. Tukija kwenye dini huku, Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana rasulullahi uswatun hasana, nimwaleteni huyo mtume ambaye ni anazungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana rasulullahi uswatun hasana, kwamba yeye kuwa ni kiigizo chema. Lakini bado katika jamii vile vile tumeletewa nayo mfano wa hadithi inasema kwamba wasanii ndio kioo cha jamii. Kule Mwenyezi Mungu atuambia tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku tunaambiwa wasanii ni kioo cha jamii. Vipi pointi hiyo anaisemaje shehe kuhusiana na jamii?
Na hiki ambacho kimetokea.
Wasanii ni kioo cha jamii katika vile ambavyo wanavyovifanya, sio kioo cha jamii kutuelekeza katika mambo ya kheri kumwendea Mungu. Uislamu hauelekezwi na wasanii, wao wanajiita kioo cha jamii. Ni maneno tu ya ajabu ajabu yaliyotungwa, kioo cha jamii, kwa maana jamii itakuja itawafata wale wasanii, kwa sababu wasanii wamekuwa kwamba jamii ya sasa ilivyo inaangalia si mtume akasema nini. Sasa hivi watu wanatazama wasanii wameibuka na nini. Kwa hiyo kioo cha jamii kwa yale mambo ambayo wanayoyafanya, sio kioo cha jamii katika dini, si kioo cha jamii cha dini ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu ambao kioo cha jamii katika maovu. Ile kauli ya kusema kioo cha jamii eti katika mema, kwanza watu waifute kabisa. Hakuna kioo cha jamii katika mema, kioo cha jamii katika maovu. Na ndio maana unakuta sasa haya hapo wanayoelekeza, mtoto mdogo akishaona utakuta naye kamkamatia msichana wake, wanafanya hivyo vitu. Ukishaona hivyo ukuta mtoto mdogo leo kavaa cheni na hela dhahabu, mtoto mdogo leo kavaa kiatu kikubwa, pensi kaishusha hapa. Ile sasa ndio kioo cha jamii. Yaani jamii inawatazama kupitia wao kama kioo, nini wanafanya na wao nini wanafanya. Sasa hatuwezi kusema wao kioo cha jamii bado wanaendelea katika miziki yao. Na maana kioo cha jamii katika kheri, kipi cha kheri wanachokifanya?
Hauwezi kuwa kioo cha jamii aliyakuwa tunaona maovu yao wanayoyafanya. Ikiwa kama huyu haogopi Mungu tu kwamba Mungu kaliona ili tukio analolifanya, yeye akasema sio Mungu, nataka na watu waone mimi mshenzi kuliko washenzi wote nafanya hivi. Maana yake nini?
Kwani Sheikh, kuna siri gani kati ya wasanii hawa wa muziki na swala haya ambayo nimekuonyesha, lakini pia namna ya kujichora matatuu kwenye miili yao, kuvaa misalaba, yaani kuna vitu ambavyo vinafanyika. Unaamini kuna siri gani katika haya mambo?
Yaani mimi katika kitu sielewagi iko kitu. Yaani mtu anaimba mziki alafu kavaa micheni. Kwa ile micheni inasaidia nini? Yaani mimi mpaka sasa hivi sijapata jawabu, au mtu kavaa salaba kubwa linasaidia nini katika mziki wake?
Hapo mtoto wa Kiislamu kuna kama Diamond
Au unakuta mtu kajichora tattoo hivi linasaidia nini kwenye mziki wake? Mpaka leo mimi basi kama hivyo, kinachofanya hapo ni kutafuta uhiti. Yaani watu waliseme ile neno, waliseme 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 waliseme, ndio shida. Ni ujinga tu usiokuwa na maarifa. Kwa hiyo tuwahusia watoto wa Kiislamu wametoka katika mishipa ya Kiislamu. Wenyewe wanasema Waislamu, basi waachane na hivyo vitu, havina maana kwenye dini wala kwenye dunia. Havina maana. Wakiamua kufanya uchafu wao sio lazima si tuone. Tuone kwa sababu gani? Wafanye wenyewe na midhambi yao watakayopata. Kwa nini watulazimisha sisi tuangalie? Wanatuonyesha kwamba wao ndio wafanyaji dhambi wakubwa, sio?
wanapendana.
Bwana, hakuna kitu kama hiko bwana kwenye maisha.
Hili swala la kuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa, nazungumzia kwamba unakuwa na mpenzi lakini haujamuoa, kwa sababu hiki tunachokiona ni kwamba ni mtu ana mpenzi wake lakini bado hajamuoa. Kiislamu unaweza ukafanya hicho kitu kwamba unakuwa na mpenzi, mnafanya mambo yenu, mara mnakuja kuoana baadaye au mnazaa kuoana baadaye.
Hizo ni dhambi tu ambazo unazitengeneza. Yaani kuwa na mpenzi, mpenzi kwa maana sio dhambi, kwa maana kipenzi unaweza kusema ni rafiki. Kwa maana kuwa na rafiki sio dhambi kwa maana ya mpenzi. Lakini tukisema kwamba kuna mapenzi tena hapo ya namna hiyo tena kuzaa, mapenzi ya kuingiliana, mnafanyaje hivi ndo kutoka hivyo.
Mnazaa bado hamjaoana.
Uislamu kitu hiko hakiruhusu. Uislamu kitu hiko hakiruhusu kabisa kabisa, hakiruhusu. Uislamu unajua mzuri, hata ile kukaa na mwanamke ambaye sio halali yako ni dhambi kwenye Uislamu. Yaani kitu ambacho kimekatazwa. Yaani kukaa na mwanamke ambaye si halali yako, mmekaa hivi pamoja, lazima awepo maharimu yupo kati pale kakaa, ni dhambi kitu hiko. Uislamu unatizama sana haki. Yaani unakupeleka mbali kwenye ushawishi usipatikane wa kushawishi jambo. Uislamu ndio ulivyo. Lakini wanachokifanya hawa vijana ni makosa makubwa sana.
Sasa wao wanafuata imani gani?
Mimi sijajua.
Maana sio kusogeleana tu, maana hii vitu inaonekana live live.
Sasa sijajua imani gani, labda wana dini yao mpya wameanzisha, mimi nitajuaje? Hiyo dini mpya imeanzishwa hiyo labda. Inawezekana dini mpya wameanzisha hiyo. Lakini kama Waislamu tuwahusie tu kwamba wanachofanya sio sahihi, na sidhani kama hawajui, wanajua wanachokifanya, ila wanataka jamii sasa kuona si tuone wanafanya nini na kudhihirisha yale machafu wanayoyafanya.
Mmoja juzi kaoa bwana, Tanzania imefungishwa ndoa ya Kiislamu, Nigeria imefungishwa ndoa ya Kikristo. Watu wakashangaa, sasa hii ndoa hii tuiteje hapa? Kule tunamuona mchungaji, huku tunamuona shehe. Msanii naye.
Hakuna ndoa hiyo kwenye Uislamu. Hakuna ndoa hiyo kwenye Uislamu. Hakuna ndoa hiyo kwenye Uislamu. Na hilo tatizo kwamba vijana wengi bwana.
Nadhani mwenyewe pia uliona
Niliona anaitwa nani, Jux sijui nani yule. Niliona bwana, lakini
kwamba Tanzania tunamuona shehe, tunafika Nigeria tunamuona mchungaji. Sasa tunasema hii sasa hii tunasema
hakuna ndoa ile, ni kumtania Mungu, kumcheza shere tu. Yukhadiuna Allah, wanamdanganya Mwenyezi Mungu, wanadhani kwamba wanamdanganya Mwenyezi Mungu, wenyewe wanajidanganya katika nafsi yao. Kwa hiyo hakuna kitu kama hiko, hakuna ndoa kama hiyo kwenye Uislamu. Batili na haki havikai vitu pamoja. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho sio kanisani wakaenda tena kufunga kimila tena.
yaani mara tatu
Ilifungwa mara tatu ilifungwa. Sasa ni kumtania Mungu. Kwa hiyo hamna ndoa kama hiyo. Na hawaogopi watu. Sasa watu hawaogopi kabisa.
sana.
Yaani hawaogopi kabisa, mpaka unajiuliza huyu hata hofu kidogo tu hana, ili kujua Mungu tu yuko hana. Sheikh. Dunia ndio imefika huko bwana Bato. Vizuri tuwaombe dua warudi katika mstari wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Neno moja la mwisho la kuambia vijana kuhusiana na mambo hayo ambayo yanaendelea, tunazungumza mambo ya ndoa hivi, kuwa na wapenzi nje ambavyo bado hamjaoana, lakini wewe tayari umeshafanya yote ya kuhusu mke na mume.
Tusijidanganye, wasijidanganye kwa visenti, vibiashara, vikampuni, vigari, yote yanapita haya. Na haya maisha wanayoishi ni maisha mafupi kuliko maisha watakwenda kuishi. Huko kuna maisha magumu, mazuri, ikiwa utafanya vizuri katika dunia yako. Duniani hapa kuja kufanya hivyo wanavyohitaji wao. Adunia mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la kuelekea akhira. Hapa tunalima, ukilima vizuri utavuna vizuri, ukilima vibaya utavuna vibaya. Wao kama wasanii Wachukue mifano ya wasanii wenzao, kina Ngwea washaondoka katika dunia, kina nani wale wasanii kibao tu wameshaondoka katika dunia, basi wajue nao siku zao zinahesabika, wataondoka katika dunia, watakwenda kumjibu Mungu duniani walifanya nini. Maisha ya duniani watayaacha hapa hapa. Ikiwa wewe bwana mkubwa sana, Rais Nyerere aliondoka, Mwinyi aliondoka, Mkapa aliondoka, Magufuli aliondoka, na wewe hata ukiwa madarakani kuna siku na wewe utaondoka. Ikiwa wewe msanii, tazama wasanii waliokuja nyuma, kina Tupac, watu walikuwa wanajua nini wanachofanya, wote waliacha maisha ya dunia wakaondoka. Kila mtu atalia na maisha yake na atabeba cha kwake mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwahusie waachane na hivyo vitu, warudi katika toa ya Mungu inshallah.
Bwana, ni stori hizo nilikuwa nikizungumza na Sheikh Shafi. Wewe kijana, ulichofundishwa na Sheikh Shafi una uwezo wa kukipokea na ukajifunza tena, hasa kwa wasanii, hata kama sio msanii pia. Mimi niseme shukrani, wakati mwingine tena tutakutana hapa. Asante sana.